When the disciples heard this, they fell face.
Hadi Jumamosi asubuhi ilikuwa rasmi kuwa Rais William Ruto Jumapili hii atahudhuria ibada maalum ya kanisa la Kianglikana katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Kigari huko Embu. Ila kufikia Jumamosi jioni, NTV imebaini kuwa Rais Ruto ameshabadilisha mipango, hatahudhuria ibada hiyo kama ilivyopangwa. Hii ikiwa licha ya wakazi na mbunge wa Manyatta ambako ibada hiyo itafanyika Gitonga Mukunji kusema kuwa walikuwa wakimsubiri Rais mlimani kwa hamu na hamumu.
Hii sarakasi mingi hatutaki. Si ni sawa sawa? Sio iko sawa? Wangapi wanasema hatutaki sarakasi, tunataka maendeleo? Na I know the president is visiting on Sunday pale Kigari ACK. Tutakuwa hapo ili tumueleze zile maneno tunaweza hitaji itengenezwe huku kwetu, tukimuomba zaidi, kwa sababu sisi tuliwapea kura. Si tuliwapea kura?
Saa chache baada ya taarifa ya Ruto kukataa kwenda Embu kutokea, Naibu Rais Rigathi Gachagua naye amesema kuwa atashiriki ibada sio tu Embu bali katika chuo cha Kigari ambako Ruto alitarajiwa. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Rigathi ambaye tofauti zake na wandani wa Rais Ruto zimefikia kiwango cha wabunge kumbandua ofisini Jumanne iliyopita, amesema kuwa atawasili katika chuo hicho saa 3 asubuhi kushiriki maadhimisho ya 34 ya dayosisi ya Kianglikana huko. Kufikia sasa, Rais hajatoa sababu ya kubadilisha nia, ila hatua yake inajiri siku moja baada ya gavana wa Nakuru Susan Kihika kuzomewa na wakazi wa Bahati alipokuwa akisoma risala za rambirambi za Rais Ruto katika hafla ya mazishi. Ijumaa jioni, mbunge wa Kinangop kwenye Thuku ambaye anamuunga mkono Rais Ruto naye alifurushwa na wakazi wa eneo bunge lake alipojaribu kuingia katika eneo moja la burudani na hata kurushiwa chupa za vileo. David Muthoka, NTV.